Wenye laana. Mungu tulehemu. Wanaume wengi tumezaliwa nje ya Eden. Ndio maana maisha yetu waga tunakufa mapema. Ndani ya ndoa ameimba mwanamuziki aliyefariki, wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Hatujaumbiwa hayo. Tunakataa laana ya damu leo. Ile sumu iliyemponda tunaitema leo. Tunaitapika leo. Leo kuna maziwa Roho Mtakatifu, tunatapika kila sumu. Piga Yesu makofi na shangwe. Ila alikishika mwanamume, mwanamke hakuelewi. Anaweza kukimbia. Wanaume wenzangu mpo? Kuanzia leo mtamiliki na mtaeleweka. Wanaume tunachukiwa sana. Ndio maana wewe angalia, alipozaliwa Yesu aliwindwa. Alipozaliwa Musa sijawahi kusikia watoto wa kike wamechinjwa, wa kiume tu. Leo, kuanzia leo, kila roho ya mawindo kwa kizazi cha kiume nina cancel kwa neema hii ya Kristo, na hautawindwa wewe wala wanao wa kiume. Nela yapo, hautawindwa. Wote ambao Mungu amenipa kama baba kiroho, haijalishi unazali hapa kule, lakini Mungu amebeba kiroho, hautawindwa tena. Wanawake naomba mjue siri, wanaume tunawindwa. Ndio maana wanaume tuko wachache. Nabii mkuu Isaya anasema kitabu cha Isaya sura ya 4 kuanzia la kwanza, siku hizi sio zile hizi, wanawake 7 wenye pesa, wenye elimu, wenye biashara, wenye ujuzi, wenye juhudi, watamwendea mwanamume mmoja. Titus, I don't want to be my husband, but I want to be named with your name, to be called Mary Titus to me, so that I may lay aside, put away my shame. Kumbuka Hawa aliambiwa tamaa yako itakuwa juu nani? Ya mumeo. Ndio maana hata makahaba usizani anapenda kujiuza kwa wanaume 20 kwa usiku. Anatamani apate mume wake. Lakini kuna laana ambayo pia ilipigwa. Ndio maana leo wanaume tumekuwa wachache, wanawake wengi, na pressure ni nyingi. Mungu angeruhusu hapa mimi nione ningekuwa na wanawake kama Suleiman, tena ningemzidi, sawa sawa. Sababu tuna ability. Babu yangu alikuwa na miaka 90 na karibu 99. Siku moja akaniambia, unajua Titus, nina uwezo wa kuoa na 99 na nikazaa. Nikamwambia naamini, sababu Ibrahim mkeo alipokufa sana alioa mwanamke mwingine na akafa na miaka kama hiyo na 70 na akazaa watoto wengine ngapi? 6. Mwanamume uwaga hawawi menopause. Ndio maana kibibilia na kusaidia. Sio ubaya, labda neema ya Ibrahim na Sara wena. Unapaswa kumwoa mwanamke chini kuanzia miaka 10. Ibrahim mkewe alizidi miaka mingapi? 10. Yaani mzidi mwanamke kuanzia miaka 10, 2, 3 na kuendelea. Mkiwa iko neema ya Sara iwe juu ya mwanamke wako. La sivyo utazini. Mambo mengine sio pepo. Sema human nature. Sema asili ya binadamu. Wanawake mmenyamaza, presha zimepanda, no. Upako wa Sara upo. Amesema atafanya ujana wako kama tai. Haleluya. Yaani miaka 60 bado una mvuto kama weka muulize mfalme wa Misri alimcheki Sara miaka 90. Ibrahim akasema kubali kuita dada yangu. Na Sara alitembea katika sehemu ya mfalme kuchagua wasichana. Sara alipiga catwalk na miaka 90. Tena tumboni ana mtoto wa mwezi mmoja. Sababu Ibrahim kaogopa, coward. Na yeye ndio akawini kati ya visichana vya 18 vyote, yeye ndio akasema huyu ndio mwanamke best beautiful 90, miaka 90. Mwambie mwenzako ukimtii Mungu, sumu ya nyoka haitachakaza mwili wako. Haitaondoa mvuto wako. Haitaondoa uzuri wako. Mimi namwamini Mungu. Kamuulize Elizabeth, 70 years old. Kuhani baba wa Yohana anaambiwa mke wako usiku wa leo ingia kwake, mjue na atapata mwana. Akasema mke wangu tayari alishakuwa menopause tangu miaka 60. Hivyo wewe ni chizi. Akaambia kwa kuwa umebisha utakuwa bubu, na ukafanya hivyo na ububu, mimba mke wako atabeba ukiwa bubu mpaka anajifungua ukiwa bubu. Alipiga bubu akasema bubu kweli ni Mungu. Usiku ule akaenda mama akapata ujauzito. Baba anambia unafurahi mama leo, anasema ushawahi kwenda honeymoon na mume ambaye ni bubu? Naomba niongee nikusaidie. Situkane kusaidia ulewe. Kila jambo la kimwili Mungu aliumba tulifurahie.
Shetani tu amegeuza. Sasa kuzaa ni sehemu ya furaha. Mwaka lazima ufurahie ndoa yako. Lazima ufurahie mume wako na mke wako. Mambo ambayo hukuyapata kwa mmeo na mkeo mwaka utayapata. Mungu atamfunza mmeo na mkeo. Mambo ya uchaga, cheza na pesa, cheza na mke wangu kweli sio pesa yangu. Mwaka huu tunazika. Mwaka huu wachaga wanasema cheza na pesa lakini gusa mke na chinja. Kuwa kama handbagger. Anaitwa nyegere, ni mnyama ambaye anaongoza kwa wivu katika wanyama. Ndio maana akitembea na mke wake anakaa nyuma. Unajua maana yake? Analinda mali yake. Yule mnyama baba yangu alinihadisia tulikokuwa tunaenda kuwinda kijiji cha Lize, amesema ukimwona tu kama mwanamume inama, funika hapa. Sababu anajua hiyo eneo utamhudumia mke wake. Ndio maana anaenda wapi? Situkani, angalia kwenye TV za wanyama. Huyu mnyama waganga anatumia dawa yake kufanya mapenzi watu wawe na wivu. Huyu mnyama ni mkali ajabu na ni mwaminifu kwa mke huyu. Wewe chunguza, kuna wanyama wenye akili na wenye mapenzi ya dhati, lakini mwanadamu alipo akili na neema utashi, hakuna mapenzi. Leo nakurudishia mapenzi ya kwanza kwa mkeo. Wajua mimi sikufichi. Juani unamchukia Juani, hata ngozi ingongua. Tumefunga zaidi na mimi wiki nimefunga tena. Lakini angalia anavyong'aa. Utasema vile nadanganya sijafunga. Angalia anavyong'aa. True love. True love. True love. Kuna nyimbo moja dada mmoja wakati yuko duniani nilikuwa naipenda, inaongea mapenzi ya pure love. Mapenzi masafi. Real love. I search for the real love. Nikamwambia, come to Jesus, my sister. You shall find a real love forever. Ni nyimbo ya R&B. Real love. Kashaumizwa. Kama ndio huyu kapigwa kama mwanamke Msamaria. Huyu kapigwa. Sasa akaanza kuimba, natafuta mpenzi wa kweli. Natafuta duniani mpenzi wa kweli. Nikamwambia njoo kwa Yesu utapata wa kweli. Piga Yesu makofi na shangwe. Wanajuaga hata wao duniani. Watoto kina Liana wajui real love. Wanajua. Mpenzi wa kweli yule ambaye Mungu amemtakasa, amemtakasa ndio wa kweli. Haleluya. Angalia mwisho. Yesema, nipate mstari mwingine tuingie maombi. Amesema michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapo irudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe na mavumbini utarudi. Angalia, laana ya kwanza ni ya nyoka kwenye sigino, mauti. Unafanya vitu vinakufa, ndoa inakufa, masomo yanakufa, kama ulianza inakufa. Lakini laana ya pili, vitu havifi, lakini ni mateso. Unafanya kazi kubwa, unavuna vitu vidogo. Unasoma we, ajira hakuna. Unalima we, shamba linaishia, mvua zinakata, kuna kauka. Sema lazima miguu itakaswe. Sema Mungu Baba, kila laana ya miba inayowakilisha kutaabika siku za maisha yangu, Yesu ulivikwa taji ya miba ili kuvunja hiyo laana. Leo kupitia kutawaza miguu yangu, kila mwiba uliyeponda miguu yangu, kila mbigili za kishetani zing'oke. Mwiba kuchoma, safari yako inakuwa ndefu. Ukiwa unalima mwiba kuchoma, utalima shamba utamaliza kwa muda unaofaa. Kwa mwiba umewekwa ili uwe kikwazo, speed yako iwe limit, kasi yako iwe limit, kuachiwa kuwe limit. Maana kuna watu wamekuwa limit kwa sababu miguu yao ina miba, hawana kasi katika baraka zao. Leo tunang'oa hiyo miba na kasi itarejea, na hauta struggle, yani hauta hangaika kujaribu wewe ng'ang'ana menyana we, mambo yatakuwa mepesi na utasonga mbele. Alimwambia Petro, ujui nifanyao sasa utajua. Mmeanza kunielewa? Imebidi nichukue somo refu sababu ili tulifanya hata somo la wiki mzima, lakini na summarize. Haleluya. Mtajua sababu laana zote zimelenga nini? Miba inalenga wapi? Nyoka wapi?
Ushasikia mtu ameshona miiba mkononi? Labda mkata mchongoma au anakata bila gloves. Miiba ni wapi? Kwa nini? Sumu ni wapi? Baraka ni wapi? Kwa nini? Kuzimu inafahamu miguu yetu. Yesu amesema na Nabii Isaya pia amesema, ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Kuanzia leo miguu yako itakuwa mizuri. Haitakuwa mepesi kumwaga damu tena. Utapeleka habari njema zile za rohoni, za mwilini, za familia, za biashara, za kazi yako, ujuzi wako, kila mahali uendako, miguu yako itaamua habari njema. Mashangaa mtu anaenda mahali ghafla, baada ya kupeleka mambo mema anaanza kusengenya. Shida sio kinywa. Miguu ina control na kichwa pia. Umesema mimi mwaka huu sisengenyi tena, mwaka huu simsemi mama mchungaji, simsemi pastor tena, sinunguniki. Alafu ghafla amefika mahali anaanza lakini mama mchungaji. Alafu shangaa miguu ina control kinywa, ina control macho, ina control masikio, ina control akili. Hii ikifunguka, milango mitano ya fahamu nayo inafunguka. Wewe angalia kicha. Miguu inampeleka anapotaka. Kile kichaa sio hapa. Karogwa katika miguu. Alafu ikapanda ile roho katika kichwa. Miguu inaamua mema au mabaya. Naongea na mtu. Naongea na mtu.